نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات ربي وتسليمات عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحباب الله والرسول، أوصيكم وأوصي نفسي بالتقوى الله جل في علاه. الله جل جلاله يقول في محكم تنزيله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Ndugu zangu Waislamu, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye twastahiki sisi kumshukuru, Allah ambaye twastahiki kumuomba msamaha, Allah ambaye twastahiki sisi kumuomba msaada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye amemuongoza katika maisha ya dunia na dini yake na akhira yake, hakuna yoyote ambaye atakayempoteza, na yule ambaye amempoteza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kuwa na maarifa ya kumuongoza. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah Jalla Jalalu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nikahusia nafsi yangu ambayo kazi yake ni kutenda madhambi, vile vile kuhusia nafsi yenu ambayo imejaa na matoni ya madhambi kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema katika Al-Qur'an Al-Karim, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe katika maisha ya dunia hawawezi kuhuzunika kwa lolote. Njaa ama magumu ama matatizo hawawezi kuhuzunika nayo, kwa sababu Allahu Jalla Jalalu yu hai wa kuwaruzuku. Wala khawfun, wala hawawezi kuhofu lolote. Ni watu gani hao? Alladhina yuqimuna salah, ni wale ambao wamesimamisha sala tano, wayutuna zakah, na wanatoa zaka, wa hum raki'un, na hali ya kuwa wanarukuu. Aya hii imeshuka kwa sababu ya Imam Ali karramallahu wajhahu radhiyallahu anhu. Siku moja alikuwa amesali msikitini Imam Ali, alafu amekwenda katika rukuu. Imam Ali karramallahu wajhahu radhiyallahu anhu akaona nyuma huko yeye yuko katika rukuu, kuna kuja fakiri anahitaji kupata msaada kwa Imam Ali. Kuna kuja fakiri amehitaji kupata msaada asaidiwe. Imam Ali amesali na huko nyuma amesikia maskini ameomba, basi akaona lazima nipate makubwa mawili haya, nipate sala na nipate sadaka vile vile. Mfukoni Imam Ali hana chochote, lakini katika mkono wake alikuwa amechukua pete Imam Ali, hali ya kuwa yuko anarukuu, akanyoosha kidole chake kukielekeza nyuma, kuwa anamwashiria yule fakiri aje achukue pete akauzishe ili apate riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali akaashiria kidole nyuma, yule fakiri mlangoni akaona kwamba Imam Ali amemuita kwenda kuchukua sadaka. Akafika akaanza kuvuta pete ya Imam Ali taratibu taratibu, pete ikaondoka, akatoa pete akaenda kununuza. Baada ya kutoka samia Allahu liman hamida, Imam Ali karramallahu wajhahu radiyallahu anhu kutoka katika rukuu huwa ameinuka tayari amekwisha kukamilisha fardhi mbili. Ya kwanza ilikuwa sala na ya pili ikawa kutoa zaka. Ndugu zangu, hawa watu ambao wamebidisha nafsi yao kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alaihim, kamwe Mwenyezi Mungu hawezi kuwapatia hofu, kamwe hawawezi kuhuzunika, kamwe hawawezi kupata matatizo, kwa sababu ni wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa wamekamilisha nguzo katika nguzo ambazo tumehadithiwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu kutoa, na hawi mtu yoyote anatoa lazima awe kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu, sadaka ni jambo muhimu. Sadaka vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna sadaqa tudfi'u ghadabillah, hakika mtu anapotoa sadaka imekuwa imezima, imepunguza hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ndugu zangu, nitakwambia sadaka.
Utapata. Yeyote ambaye anakataa kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni mtu wa hasara na ni mkosaji mkubwa, ataulizwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali aliyoruzukiwa na Allah, aliitosha wapi na akaipeleka wapi? Sadaka ndugu yangu inasafisha mioyo zetu. Sadaka ndugu zangu imefanya milango yetu ya pepo kuwa wazi. Mtu mmoja amekuja kwa Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam. Daudi kumuona akamwambia, wewe utakufa kesho. Akastuka akamwambia, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, nini usemacho? Akamwambia, utakufa kesho. Mimi nitakufa kesho, basi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qadrullah ma shaa fa'al. Qadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima itimie na ikamilike. Nabiullah Ayub, Nabiullah Daud alayhi salatu wasalam akamwacha jamaa akiondoka. Jamaa akatoka kufika njiani akakuta mama moja hajiwezi, maskini fakiri, ameomba watu wampe hawampe, ameomba watu wampe hawampe, na anahisi njaa, ana siku nyingi hana riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu huyu aliambiwa na Sayyidina Daud alayhi salatu wasalam kwamba kesho utakufa, akatoa dirhamu 10 kumsadakia huyu mama, akaenda zake, akaomba dua, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimetoa haya kwa ajili yako, ikiwa kwamba ni kwa ajili yako basi nitimizie makusudio yangu ambayo ninayo kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda zake. Ulipokuja usiku akawa anatizama, amejitayarisha kwenda kumwitika Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hamuoni malakul maut, hafiki. Anasema Daudi amesema uongo. Manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa wamesema uongo, kwa hivi siwezi tena kamwe kwenda kwa Daudi, nabakia nimwabudu Mungu wangu, nimdhukuru Mungu wangu, nimtolee Mungu wangu mpaka vile itakuwa imenikuta yakini, yani mauti. Akafanya mwaka mzima. Siku moja akasema, siwezi kunyamaza. Kunyamaza na jambo kama hili ni udhaifu wa imani, lazima niende nimwambie Nabiullah Daud alayhi salatu wassalam kwamba wewe nabii kweli umekuwa umesema uongo. Akajipinda kabisa, akaenda kwa Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam, akamtolea salamu, akamwambia, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, umekuwa umezungumza uongo. Muislamu ameweza akateleza kwa dhambi kama mwanadamu, ameweza akateleza kwa kuzungumza, ameweza akateleza kwa shirki na akatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Muislamu hawi mtu msema uongo. Ukimwona mtu msema uongo katika imani ya Kiislamu, huyu ni khabithi, ni mtu mchafu na hakubaliani na sunna wala kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. E Daud, unakuwa unazungumza uongo. Nabiullah alayhi salatu wassalam akamwambia, jamaa, nimezungumza uongo kwa nini? Akamwambia, nimekuja hapa mwaka jana ukaniambia kwamba nitakufa kesho yake, lakini maskini usiku umeingia, umekucha, tangu siku umeniambia kwamba nitakufa leo, nina mwaka mzima. Daudi akamwambia, tulia. Amekuja Jibrilu alayhi salatu wassalam akaniambia, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yule kijana ambaye ulikuwa naye baada ya umri wake kutimia kama ulivyoona wewe nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukamwambia kwamba atakufa kesho, ameenda njiani akasaidia mama moja ambaye hakuwa anajiweza kupata riziki. Alafu hapa akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie umri mrefu katika maisha yake. Bwana huyu akapewa miaka 10 kwa thamani ya dirhamu 10 aliyetanguliza kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana umri wake umesogea. Daudi alayhi salatu wassalam akaanza kumhadithia sasa jamaa sadaka ambayo ameitoa njiani, na yeye Daudi hakuwa. Jamaa akasema, qad sadaqt, umesema kweli, umesema kweli. Matendo mema, sadaka, hata umri wako unaweza kuwa ukarudia mbele. Watu wakikushuhudia vizuri, hata umri wako unaweza ukasogea mbele ukimwomba Allahu akupe umri mrefu. Na matendo mabaya imekuwa imepunguza umri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yarudu alqadra ila dua, hakuna kitu ambacho kimerudisha qadra ya Mwenyezi Mungu kama dua, kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala. Alipoomba jamaa huu kwa matendo mema, badala ya kufa kesho kama alivyoambiwa na Daud alayhi salatu wasalam.
Mwenyezi Mungu akamjalia tena umri wa kuishi mwaka 10 mingine. Daudi alipomwambia akamwambia, umesema kweli wewe nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana sababu ya sadaka yangu na dua nimeomba Mwenyezi Mungu amenikubali, ndiyo sababu napewa umri wa kuishi tena. Ndugu yangu, wewe uliyechaguliwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe uliyepata fursa ya kuwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatukirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaka kuwa ni moja katika nguzo ya Kiislamu. Mwanadamu ama Muislamu, wakati hutoe sadaka na hutekeleze zaka yako, unakuwa umeenda nje ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafur. Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, fahamuni kwamba kutoa ni jambo zuri na sadaka vile vile huwa inazidiana. Atakayetoa ngamia atalipwa thamani ya ngamia, atakayejenga msikiti atalipwa thamani ya msikiti. Na hakuna sadaka nzuri ambayo imemfaa mwanadamu baada ya mauti ni kuacha sadaka aljaria. Na katika sadaka aljaria hakuna sadaka ambayo amekuwa nayo direct Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kujenga manyumba yake ambayo watu wamekusanyika kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man bana masjidan lillah, yule ambaye atajenga msikiti kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo imekuja, bana Allahu lahu baitan fil janna, yule mtu Allahu amemjengea nyumba peponi. Man tasaddaqa fi binai masajid, yeyote ambaye atakayetoa sadaka yake katika kujenga misikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna. Khutba yangu imemalizika ndugu zangu, aliyekuwa na fikra nzuri ya kunisikia amenisikia katika dakika chache. Fa in kana fihi tawfiqi fa min Allahi wahda. Katika haya nimezungumza kwa dakika yangu, kama ina taufiki itawajalia kuwajenga, si kutoka kwangu, ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana fihi khata'in au nisyan, ikiwa ndani yake kuna makosa ama kuna kusahau, fa minni awalan, ya kwanza ni kutoka kwangu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma sumia al-insanu illa binnisyan, hakuitwa mwanadamu ila kwa sababu ya kusahau. Na ikiwa kwamba kutatoka makosa, fa mina shaitan, ni kutoka kwa shaitani. A'udhu billahi an udhakirakum wa ansa, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunikinga kuwafikishia lile ambalo sikulikopi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an arba'ati al-khulafa ar-rashidin minhum Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajhahu radiyallahu anhu, wa baqi ashab rasulillah ridwanullah ta'ala wa ardahum ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وانصرنا على أعدائنا وأعداء دينك يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح يا خير المسؤولين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعلنا من عتقائك ونقدائك وطلقائك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير البرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، والله سبحانه وتعالى أعلم. وأقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الله أكبر.